Anasema nasi tukimwangalia Yesu ambaye ndio mwanzilishi wa imani yetu na ile mashutumu aliyoyapata. Yesu alitemewa mate, alihesabika kwa si kitu, alipigwa msalabani. Kwenye movie wanawaonyesha wamemfungafunga, lakini alikuwa ni wazi. Kama Yesu alipata aibu ya namna hiyo, wewe ni aibu gani na kufanya utoke mbele za Mungu? Anasema ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Je, ni asa? Je, ni mateso? Je, ni uchi? Je, ni shida? Hakuna cha kukutenga na upendo wa Kristo. Hata kama unaumia, unaona mbona hapa napitia mahali pagumu, nateseka, ndio njia ya kwenda kwenye utukufu. Yesu wakati anapewa nafasi ya kulisi kiti, alitakiwa ashuke chini azaliwe kama mwanadamu. Kwenye Wafilipi anasema kwamba ijapokuwa yeye hapo mwanzo alionekana ana namna ya Mungu, lakini akaona kule kuwa sawa na Mungu si kitu, lakini alijifanya kama mwanadamu, akashuka, akanyenyekea, akawa mtii mpaka mauti ya msalaba. Kwa hiyo Mungu akamwadhimisha mno, akampa jina lipitalo majina yote. Unataka jina kubwa, jina la ushindi, jina la heri, nyenyekea, pitia msalaba, shinda majaribu.